Mjasiriamali, majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Saranga kutoka Sunrise. Ujasiriamali ni ajira. Leo nimekuja kuletea hydrometer hii hapa ambayo wanafunzi wengi waliniuliza, mwalimu, hiyo hydrometer aina gani, imeandikwa vipi, iko vipi? Wengi hawaijui, wanaona tu napima kwenye caustic solution ila hawajui hydrometer iko vipi. Hydrometer yetu ni hii hapa kama hii ilivyo. Umeona? Hii naifungua hapa. Hii, unaona? Hii ndo hydrometer yetu. Huku chini, naanza huku. Huku chini kuna vitu fulani kama mercury vimewekwa huku. Umeona kama hivyo. Umeona? Alafu hapa kitu kikubwa ambacho wewe unaweza ukakitumia kama sign ya kununua hydrometer, imeandikwa hydrometer for heavy liquid at 20 centigrade. Umeona? Imeandikwa hydrometer for heavy liquid. Hii unavyoenda kununua hydrometer hakikisha imeandikwa hivyo. Kwa hiyo hydrometer hii for heavy liquid. Ziko hydrometer za aina nyingi. Alafu hapa imeandikwa 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Sio lazima ifike 70, ila inaanza hapa 0. Nini maana ya hydrometer? Au hydrometer inatupima kitu gani? Kazi ya hydrometer kupima kiwango cha caustic soda kwenye maji. Mfano, leo hii tukaichukua hii hydrometer tukaenda kutumbukiza kwenye maji lita 50 ambayo hayana chochote kile. Hii hydrometer itaelea, itasoma 0. Umeona? Hydrometer itaelea, itasoma 0. Ila hydrometer hii tukienda kuweka kwenye mchanganyiko wa caustic soda, labda caustic soda tumeweka kilo 1 tu, alafu maji lita 10, hii hydrometer itaenda kuonyesha kiwango cha caustic soda kwenye maji ni ngapi. Inaweza kusoma 10, 9, 13, 10 na ngapi. Kwa hiyo kazi ya hydrometer hii ni kupima kiwango cha caustic soda kwenye maji. Sasa testi ambayo nitakwenda kuifanya leo, nitakwenda kupima maji ambayo hayana kitu chochote, alafu tuone inasoma baume ngapi. Kwa hiyo hicho ndo ambacho nitaenda kukifanya. Umeona nina chupa kama hiki hapa cha maji ya afya. Hiki chupa ndo ambacho nitaenda kukata ili niwe napima hiyo na hiyo hydrometer. Umeona nitakata hapa juu. Hata wewe ambao unatakiwa kupima utakata hapa juu. Umeona? Nakata hivyo kama hivyo unavyoona hapa. Umeona hivyo? Hivyo ndo unavyotakiwa ukate, na hapa tunaenda kuweka maji. Hapo tunakwenda kujaza maji humo. Umeona? Jaza maji yako hadi hapo. Hakikisha hydrometer isiguse chini. Umeona? Mimi naweza kujaza kama hapo. Inaweza kamwagika, inabidi uache gap kidogo. Baada ya hapa naenda kupima na hydrometer yangu. Umeona inaposoma? Nikaribisha. Umeona inaposoma? Inasoma ngapi? Inasoma 0. Inasoma hapo mwanzo kabisa hapo. Panasoma 0. Hapo chini haijagusa. Umeona? 0 hizo umeiona? Kwa hiyo ikiwa na caustic solution inapanda. Inaweza kusoma hivi. Na unavyoiweka hakikisha usiiachie sana, sababu hii hydrometer ina tabia ukiiacha inaenda moja kwa moja kugonga chini alafu ndo inapanda juu. Kwa hiyo unaiweka polepole. Umeona? Hapo inasoma 0. Kwa hiyo haya maji hayana caustic soda. Ni next time nitaweka caustic soda kama vijiko viwili alafu tutasoma, utaona inapanda, inasoma kiwango chake ambacho kinatakiwa. Ila kwa leo nilikuwa najibu lile swali la hydrometer aina gani. Kwa hiyo hydrometer ni heavy liquid hydrometer. Hydrometer for heavy liquid. Hii ndio hydrometer na inahifadhiwa hivi. Haya. Kitu ambacho naweza nikawashauri kwa mtu ambaye anataka kusafirisha. Kwa mtu ambaye anataka kuisafirisha hii. Kuisafirisha hii ni ngumu sana. Umeona, ni ngumu sana kuisafirisha hadi ikufikie sehemu ambayo upo. Kitu cha kufanya unanunua, mimi nikushauri. Kitu cha kufanya unanunua measuring cylinder ile ya plastiki.
Umeona? Ukishanunua measuring cylinder, alafu unaiweka hiyo hydrometer ndani ya measuring cylinder, alafu ukishaiweka ndani ya measuring cylinder juu pale unaifunga na unaipaki. Kwa hiyo hii hydrometer inakuwepo ndani ya measuring cylinder. Hata ukisafirisha haiwezi kuvunjika kwa sababu iko ndani ya measuring cylinder. Measuring cylinder ambayo tunaizungumzia ni hii hapa. Okay, measuring cylinder ninayozungumzia ni hii hapa. Kwa Kiswahili tunaita vipimio. Hii ndo ambayo inaitwa measuring cylinder. Inauza 6,000 labda 5,000 hivi. Ila unaweza kununua online kama China, Alibaba, AliExpress wanauza sijui nahisi kama buku au 600, ila inabidi ununue nyingi afu ndo uzisafirishe. Kwa hiyo hii hapa, hii ndo measuring cylinder. Kwa hiyo unachokifanya ili usafirishe, huwa tunaiweka hivi. Tukiweka hivi tunatafuta kitu na cha kuweka hapa juu ili ibane, alafu hapa juu tunaziba na ile salt tape. Umeona? Kwa hiyo humu ndani inakuwa haichezi. Kwa hiyo hapa hata ukimpa mtu kwenye gari juu kaiviligia salt tape au kaweka bahasha afu kaifunga pia. Hata ukimpa mtu kwenye gari haiwezi kuvunjika. Hydrometer itafika salama salimini. Kwa hiyo hivyo ndo namna ya kusafirisha hydrometer ili iweze kukufikia. Asante sana, nikutakie siku njema. Karibu kwenye madarasa yetu ya WhatsApp, utajifunza mambo mbalimbali, sabuni za mche, sabuni za tiba. Utakwenda kujifunza ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa vipande, utajifunza namna ya kusindika pilipili, achari, pesti na viungo vya aina mbalimbali. Bye bye, naitwa Mwalimu Saranga, Sanuka na Ujasiriamali. Bye bye.